Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya 25 ya mfungo wetu wa siku 40. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 67 na ule mstari wa kwanza, ndipo inapotoka prayer point yetu ya leo. Maandiko yanasema hivi: Mungu na utufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Sasa Roho Bwana akawa ananisemesha leo na akawa ananipa maelekezo, na leo tutaenda kuomba mahali hapa siku ya leo, na ndio prayer point yetu inatoka hapo, ya kwamba Bwana anasimama kwetu mwaka huu kama mfadhili wetu. Na nataka ulielewe hili vizuri sana, kwa maana Mungu kuna nyakati alikuwa akijiinua, halafu anajieleza kwa wana wa Israeli kwamba nimeinuka kwenu kama nani. Kuna nyakati aliinuka kama Jehova Rafa, kwamba mimi leo nimeinuka kwenu kama Mungu aponyaye. Lakini pia Mungu alijiinua akasema nimeinuka kwenu kama Jehova Nisi, kwamba mimi ni bendera ya ushindi wenu. Lakini kuna nyakati Mungu alijiinua kama Jehova Shalom, akajiinua kama Mungu wa amani yetu. Kuna nyakati Jehova alijiinua katika vipindi mbalimbali akajitambulisha, halafu akawaambia wana wa Israeli kwamba nataka nijiinue kwenu kama baba na ninyi watoto wangu. Akataka kujidhihirisha hivyo. Na kuna nyakati Mungu akataka kujidhihirisha kwetu kama rafiki, akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, amuokoe yule anayempenda. Yesu naye akasema ninyi nimewafanya kuwa rafiki. Kwa sababu gani? Nimejidhihirisha kwenu kama rafiki, kwa kuwa yale aliyoniambia Baba nimewaarifu yote. Nyinyi kwangu si watumwa, nyinyi kwangu sio wageni, nyinyi kwangu ni rafiki. Kwa hiyo kila nyakati kuna mafuta Bwana anapojiinua kama mtu fulani, anapojiinua kama baba, anasema nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watoto wangu wa kike na wa kiume. Nini maana yake? Kwetu Baba anatuona kama watoto wake wa kike na wa kiume. Kwa jambo liwalo lolote atajidhihirisha kwetu kama watoto wa kike na wa kiume kwake. Sasa maandiko yanaeleza ya kwamba Bwana na adhihirike kwetu kama mfadhili. Wazungu wanasema sponsor. Kwa tunapomuomba Bwana mwaka 2023 awe mfadhili, awe mfadhili wa afya zetu, awe mfadhili wa amani yetu, awe mfadhili kwa watoto wetu. Watoto wetu wafadhiliwe na yeye, sisi tufadhiliwe na yeye, vitu vinavyotuzunguka tufadhiliwe na yeye. Alafu anasema atatufadhili kwa kutuangazia nuru ya uso wake. Kwa hiyo nuru ya uso wake itakapotuangazia, tayari atajidhihirisha kwetu kama mfadhili. Na ndio maana maandiko yanaeleza kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia zetu zitanyoshwa kwa kuwa tumemtazama Bwana. Na tunapomtazama Bwana katika changamoto zetu, ananyosha mapito. Ni nani mfadhili wako katika jambo unalolipitia? Nani anayefadhili? Na ndio maana hata kama kuna mradi, huu mradi unafadhiliwa na nani? Nyuma yake yupo nani? Fedha zinatoka kwa nani? Huu ni mradi gani? Unatoka kwa nani? Wanasema huyu ni USAID, inafadhiliwa na watu wa Marekani. Hii ni mradi gani? Unafadhiliwa na watu wa Japani. Huu ni mradi gani? Unafadhiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani yupo nyuma ya kitu kinachoendelea? Kwa huu mradi unaoendelea, hii programu inayoendelea, nyuma yake nani anayefadhili? Ni nchi fulani, ni mtu fulani. Hii nani anayefadhili? Ni Gates Foundation ndio inayofadhili hiki kitu. Kwa fedha zinatoka huko kufanya hichi kitu kifanyike. Najaribu kueleza hivyo upate mfano uelewe tunaongea nini. Kwa hiyo ndani ya maisha yetu tunamtaja Bwana kwamba yeye ndo anayefadhili. Hivi uhai wetu nani yupo nyuma? Tutasema mfadhili wa uhai wetu ni Bwana. Nani anayeruhusu amani kwetu? Mfadhili wa amani yetu ni Bwana. Ni nani anayefadhili, anayefanya hiki kitu kitokee?
Na ndio maana unakuta hata kwa Tanzania unakuta makampuni ya simu, unakuta yanafadhili kitu fulani, yanasponsor jambo fulani lifanyike, ama tamasha fulani lifanyike. Hilo tamasha linafadhiliwa na nani? Ukisema ni kampuni fulani ama shirika fulani, inamaanisha kila kitu yenyewe ndio ina organize, iwe ni fedha, iwe ni kuwalipa wahusika, ni kulipa vifaa, kulipa chochote. Ile kampuni ambayo anasema ndio sponsor yenyewe ndio inayohusika. Na sisi leo maandiko yanaeleza hapa, Mungu na atufadhili, awe mfadhili wetu, Mungu awe sponsor wetu na kutubariki. Kwa hiyo baraka zetu zifadhiliwe na Bwana. Hatutategemea akili zetu, hatutategemea mazingira yetu, hatutategemea mahali ambapo mwaka jana tulipategemea. Bwana atufadhili, yeye awe sponsor wetu. Amani yetu ifadhiliwe na yeye, furaha yetu ifadhiliwe na yeye, watoto wetu wafadhiliwe na yeye, biashara zetu zifadhiliwe na Bwana. Kama umenielewa vizuri, mtu mmoja ataambatana na mimi siku ya leo katika prayer point na kumwambia Bwana, tunahitaji ufadhili, tunahitaji amani yetu, tunahitaji maisha yetu ya rohoni yafadhiliwe na wewe. Na ndio maana maandiko yanaeleza, kwa maana ninyi hamjui jinsi ya kuomba ipasavyo, bali Roho Bwana ndio anayewafadhili ninyi kwa kuomba kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Kwamba ninyi hamtembei peke yenu kwenye maombi. Mkitembea peke yenu mtapata shida, hamwezi. Mnahitaji kufadhiliwa na Bwana, mpate nuru mpya ya kuweza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Aha, nani anayetufadhili? Roho Bwana anatufadhili, kututia nguvu, anatusaidia, anaomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Nataka twende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa ajili ya siku ya leo katika mfungo wa siku ya 25. Tumwambie Bwana, tunahitaji kufadhiliwa na wewe. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji neema. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji kufadhiliwa na wewe Mungu wetu. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele ya uso wako tukikushukuru sana Mfalme kwa ajili ya siku ya 25 ambayo Bwana unaenda kufungua milango na malango ya kufadhiliwa na we Mungu uliye hai kwa mwaka huu 2023, ya kwamba Bwana usimame kwetu kama mfadhili, usimame kwetu kama sponsor, utusaidie Bwana, ututie nguvu. Wewe ndio provide kila kitu. Kama ni afya, wewe ndio uzima utoke kwako. Kama ni furaha itoke kwako. Kama ni amani itoke kwako. Kama ni ushindi utoke kwako. Kama ni fedha zitoke kwako, dhahabu zitoke kwako, utajiri utoke kwako. Roho Bwana tunauliza ukasimame kama sponsor, kila giza lisipate nafasi kwa jina la Yesu. Tunaenda kinyume na malango ya giza yanayonyanyuka na kuleta uzito wa mambo kadha wa kadha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaharibu mipango ya giza na hila zake, tunabomoa kila jambo la uharibifu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unasimama kwetu kama mfadhili, ukamfadhili mama huyu, ukamfadhili baba huyu katika kazi ya mikono yake, mfadhili Mungu aliye hai katika biashara zake. Ninauliza ufadhili e Bwana, mfadhili katika ndoa yake, mfadhili Mungu aliye hai, ukamwonekanie tena Bwana, ukampiganie mama huyu tena, mpiganie baba huyu Jehova, katika jina la Yesu uliyemfadhili wa watoto wetu, mfadhili mama huyu Bwana anayelia kwa ajili ya kuwataka watoto wake wasimame katika njia iliyonyoka. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ukawasaidie watoto wale Bwana, ukawasaidie shule zao Mungu aliye hai, ukawape amani ya watoto wale Jehova, kwa kuwa mama yao anafadhiliwa na wewe Mungu wa kweli, kwa kuwa baba yao anafadhiliwa na wewe mfalme wa amani. Baba, ninaomba zile biashara za watoto wako zikanyanyuke, zikapate kibali, zipate neema, zipate wateja, ni kwa sababu mtoto wako huyu anafadhiliwa na wewe Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu, huduma ya mtoto wako huyu iliyo ndani yake, ile nguvu na karama na vipawa ulivyoviachilia ndani yake mwaka huu vikaamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafadhiliwa na wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana peke yetu hatuwezi Jehova, maombi yetu yafadhiliwe na wewe Jehova, ibada zetu ndani yetu zifadhiliwe na wewe Yehova, amani ya moyo wetu ifadhiliwe na wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunakushukuru kwa neema yako Bwana, maana unaenda kwa mfadhili Mungu aliye hai. Uturehemu Bwana, ututakase Bwana mahali ambapo uso wako ulijificha hata tusiweze kuona kwa ile dhambi yetu. Mungu aliye hai, tutakase Bwana, kwa maana uso wako ukaangaze ndani yetu, nuru yako ikaangaze ndani yetu, usimame kama mfadhili Bwana. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji kibali chako katika jina la Yesu. Tufadhili Mungu aliye hai, tupe amani Jehova, tupe ushindi Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa vile ambavyo unasimama kama mfadhili wetu Bwana. Fedha zikafunguliwe tena, utajiri ufunguliwe tena. Simama Mungu wetu kama mfadhili. Roho Bwana, fadhili maisha yetu ya rohoni, achilia utakatifu ndani yetu, pinga na ondoa dhambi ndani yetu. Simama kama mfadhili Bwana. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji kufadhiliwa na wewe, tunahitaji kuwa sponsored, tunahitaji wewe Mungu kasimame ndani yetu kama mfadhili wa kweli. Tunakushukuru kwa neema yako. Afya zetu zikafadhiliwe na wewe, afya za watoto wetu zikafadhiliwe na wewe, afya za wenza wetu zikafadhiliwe na wewe, biashara zetu zifadhiliwe na wewe Mungu wa kweli, amani yetu ifadhiliwe na wewe Jehova. Hakutakuwa na hofu, wasiwasi wala mashaka, kwa maana amani yetu imefadhiliwa na wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako na ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana unasimama ndani yetu kama mfadhili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu anapoondoka siku ya leo kwenda katika kazi ya mikono yake, anapoenda kazini, Roho Bwana ukaanze siku na yeye, ukambariki mtoto wako huyu Bwana, akatembee kwenye baraka zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba asubuhi ya leo kwa ajili ya partners wote wa huduma hii, Mungu aliye hai, ninaomba neema yako iwafunike partners wale, fungua milango ya baraka kwao, fungua neema inayozidi kwao, kwa kuwa Bwana wamesema ndio wako tayari kutumika kwa ajili ya kufanya huduma hii kusonga mbele. Baba, ninaomba neema yako ikawafunike partners, ukafungue milango ya biashara zao, ya kazi ya mikono yao, fungua milango ya amani yao, ili wakafanye kazi pasipokuwa na stress. Fungua baraka zikamiminike kwa ajili ya kulitimiza lile kusudi unalolikusudia kwa ajili ya huduma hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka mbaraka wa milango iliyo wazi kwa watu wote wanaoachilia fungu la 10 katika madhabahu hii. Roho Bwana, naachilia, natamka baraka zikamiminike Bwana. Ninawazungushia moto wa ushindi watoto wako wanaoachilia sadaka zao mbalimbali katika madhabahu hii Bwana. Madhabahu hii ambayo Mungu umeibariki ni madhabahu iliyotifuliwa udongo wenye rutuba, ambapo watoto wako wanapopanda mbegu, wewe Bwana unajibu kwa moto. Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa mafuta yako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema na neema kwa ajili ya wagonjwa waliopo mahospitali. Ninauliza uzima na uponyaji. Ninatamka kufunguliwa kwa wagonjwa walio ICU. Ninauliza roho ya uzima ingie ndani yao. Ninakemea roho za mauti ndani yao. Ninaamuru uponyaji uingie ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, asante kwa maana unawakomboa watu wako, unawaponya watu wako waliokata tamaa, waliotangaziwa na madaktari ya kwamba hawatapona. Ninatangaza kupona kwao, ninatangaza uzima wao, ninatangaza kuinuliwa kwao. Kila aliyetangaziwa hali ya kukatishwa tamaa juu ya afya yake, natamka uponyaji, uzima katika jina la Yesu. Ninaamuru vile vitanda vilivyowashikilia wale wagonjwa kuachia kwa jina la Yesu. Ninaamuru zile hospitali zilizowalaza wagonjwa kuachia wawe huru kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji. Roho Bwana, asante kwa maana umeachilia mafuta ndani ya kinywa changu kutamka uzima kwa watu na kutokea. Nami natamka uzima kwa ile neema ulionipa. Ninatamka uzima wa watu wako kufunguliwa katika jina la Yesu. Ninatamka uzima ndani ya watoto wako, afya ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante Kwa uponyaji na uzima, sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Baba, nawabariki watoto hawa ulionipa kwa ajili ya kuwalea katika roho. Natamka baraka juu ya kazi ya mikono yao, natamka baraka juu ya ndoa zao, natamka baraka kwa watoto wao waliowazaa, natamka baraka kwa neema na rehema juu ya kazi ya mikono yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku iliyo njema. Unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka. Nitaenda kutaja namba za kutolea sadaka yako siku ya leo, lakini nina matangazo mawili kwa siku ya leo. Tangazo langu la kwanza ni kwa wale wanaoishi Dar es Salaam. Tuna ibada kubwa sana siku ya leo pale Sinza Multipurpose Hall karibu na Lion Hotel, kwenye ibada zetu za kila Jumatano. Leo tuna ibada nyingine njema sana, kubwa sana mahali pale. Kutakuwa na maombi na maombezi, utatoka ukiwa umefunguliwa. Hakikisha kama uko Dar es Salaam basi unafika kwa ajili ya maombi na maombezi. Lakini kwa tangazo jingine ni kwa wale watu wote ambao wangetamani kuonana na mimi na maombi maalum katika mlima wa maombi, basi mlima wa maombi sasa uko wazi kwa ajili ya kila mmoja kuja na kuonana nami mahali hapa. Muda wote nipo hapa, ukiacha zile siku za ibada. Kwa hiyo unaweza ukatafuta muda wa kuja na kuweza kuomba pamoja nami na upokee ile haja ya moyo wako kwa neema ya Bwana. Kwa wale walio nje ya mikoa, walio nje ya nchi, mnakaribishwa mahali hapa, kwa sababu papo kuna mahali pa kulala, hosteli zetu zipo zinafanya kazi. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana sana. Lakini pia kwa wewe ambaye hujaoa ama hujaolewa, tarehe 16, 17 na 18 ya mwezi wa pili nitakuwa nikifanya maombi maalum yakiambatana na semina na kambi maalum kwa ajili ya watu ambao hawajaoa na kuolewa. Njoo mahali hapa, jiandikishe, njoo, halafu utauona mkono wa Bwana ukikomboa ndoa yako. Kuna watu wamefungwa ndoa zao, kuna maandishi yameandikwa katika ulimwengu wa roho kwamba hautaolewa. Hiyo tarehe 16, 17 na 18, kila atakayejihudhurisha mahali hapa anafunguliwa. Kwa neema ya Bwana utakuwa huru kuoa na kuolewa. Kilichozuia na kuleta uharibifu kwenye ndoa yako kinaenda kuondolewa, kwa sababu hosteli zetu ni chache, nafasi ni chache, zimebaki kama nafasi 10 na. Kwa hiyo hakikisha una register mapema sana kwenye hizo nafasi zilizobaki. Hatutaki kuchukua watu wengi alafu tushindwe ku accommodate. Kwa hiyo tunahitaji wewe ambaye unadhani ndani yako kuna vifungo vimekushikilia, kuna vifungo vya kifamilia, kuna namna fulani ndoa ya mahusiano yako yakianza hayafiki mwisho, ujue kuna giza, mapepo mahaba yamekushikilia. Kutakuwa kuna maombezi ya kumfungua mtu mmoja ambaye anapitia changamoto ya vikwazo katika ndoa yake. Kwa hiyo fanya mapema, register, zimebaki siku chache na nafasi ni chache, na utamuona Bwana. Hiyo kambi ni ya siku 3, kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 18 ya mwezi wa pili. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sasa sadaka yako kwenye lipa namba ya M-Pesa kwa ajili ya sadaka ya kumtaka Bwana awe mfadhili wako. Unasema, Bwana, sadaka hii pige kelele mahali popote napoenda, wewe ukawe mfadhili wa uzima wangu. Ajali inapotaka kutokea, wewe mfadhili wa uzima wangu, ni unitenge na ajali, uniambie panda gari hili, usipande hili. Uwe mfadhili wangu, uwe kiongozi wangu, uwe mfadhili kwenye biashara zangu, uwe mfadhili wa uzima wangu. Adui asichukue uhai wako, kwa sababu Bwana atakuwa mfadhili wa uzima wako, watoto wako, mume wako ama mke wako, biashara yako, vyote Bwana akawe mfadhili. Mungu wangu akubariki. Basi tutaenda kuachilia sadaka hiyo katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.